Mkoi TV.
Asante sana. Mimi kwa binafsi kwa majina naitwa Baraka Peter Bubu, ni mmoja wa watendaji wa kituo cha Buloma Foundation kinachopatikanika Kibaha Pwani, picha ya ndege, barabara ya Sofu. Sisi kituo chetu kina watoto 55, wa kiume wako 31, wa kike wako 24. Na kipekee tunamshukuru Mungu wanasoma kuanzia darasa la awali mpaka vyuo vikuu. Na sisi hao watoto tunaletewa na ustawi wa jamii. Kwa hapa Kibaha, halmashauri ya mji Kibaha, idara ya ustawi wa jamii, wao ndio wanatuletea watoto. Na tuna makundi ya aina tatu hapa. Tuna yatima mazingira magumu, baba na mama wameshafariki, lakini kuna mjomba, shangazi, bibi na kuna changamoto. Wengine ulemavu wa akili, wengine viungo. Kwa ustawi wa jamii wakijiridhisha wanatuletea. Na kundi la pili watoto waliotupwa, wametelekezwa, mjui baba, mjui mama. Ustawi wa jamii wakijiridhisha wanatuletea. Na kundi la tatu mazingira magumu. Utakuta mtoto na jamii yote, lakini watoto wanafanya matendo ya kikatili kinyume na haki za binadamu. Kwa ustawi wa jamii wakijiridhisha wanatuletea. Na sisi kwetu tunapokea watoto kuanzia mwezi mmoja mpaka miaka 5. Kwa unavyoona wote, unaona wakubwa wale wote unavyoona walianzia wakiwa wadogo. Kwa hiyo tunakaribisha taasisi, mtu binafsi, mashirika ya dini, ya Wakristo, ya Waislamu, watu kutoka ndani na nje ya nchi tunawakaribisha kwa sababu hii jamii ina uhitaji mkubwa sana. Kwa sababu ukiwa na jamii ya watoto 55 unakuwa na uhitaji wa vitu vingi sana. Kuna vipengele vingi, kuna uhitaji wa chakula. Tukizungumza kuna uhitaji wa chakula, wanahitaji unga wale kila siku ugali, wanahitaji mchele wale kila siku bwabwa, wanahitaji maharage wale maharage, lakini pia wanabadilishwa chakula, wanahitaji wale kande, wanahitaji wale tambi, wanahitaji wapate choroko, wanahitaji wapate njugumawe, wapate sukari wanywe chai, wanahitaji mafuta, wanahitaji hivyo vitu vinahitajika. Lakini bado kuna uhitaji wa mavazi. Mavazi tunapokea nguo ambazo ni nzuri, unaweza ukamstiri mtoto. Sio kumletea mtoto nguo ambayo imechanika au kiatu kimechanika ukasema kwa sababu ni mtoto yatima aje avae hivyo, inakuwa haipendezi Mungu. Wala kikawaida inakuwa haipendezi. Kwa hiyo tunakuwa tunahitaji nguo, lakini tunahitaji madawa. Kuna madawa ambayo tunahitaji first aid. Kwa mfano kama sisi tuna utaratibu hapo, watoto kila baada ya miezi 2 wanatakiwa wapate dawa za minyoo. Watakuwa tunahitaji dawa zile, tunahitaji Panadol, tunahitaji Flagyl, zile first aid ambazo zinaweza zikawasaidia watoto. Lakini bado tunahitaji vifaa vya usafi. Vifaa vya usafi nazungumzia, tunahitaji labda mabeseni, sabuni zile za chooni, tunahitaji zile za mop, tunahitaji zile squeeze ambazo zinasaidia usafi ili kuweka mazingira ya watoto yawe vizuri. Lakini bado tuna uhitaji wa neti kwa sababu kumbuka tu kuwalinda pia watoto wanahitajika wapate neti kwa ajili ya kulala sehemu nzuri. Bado pia tuna uhitaji wa magodoro kwa sababu jamii unakaa nayo kuna wengine wana changamoto za kukojoa watoto wadogo. Kwa hiyo ili inapokaa sija akakaa mtoto miezi 6 analia godoro limechakaa. Kwa hiyo tuna uhitaji wa hivyo vitu. Lakini pia tuna uhitaji wa vitu vya maendeleo kwa sababu pia ukiachana na swala la kula tu watoto na mavazi na kila kitu, lakini kuna vitu vingine vya maendeleo. Kuna miradi ambayo tunaifanya. Tunajenga jengo, kuna jengo moja tunajenga la daycare, tumeshafika hatua kubwa nzuri ya kupaua, tumeshaweka magrill, lakini bado kufanya finishing, kuweka shimo la choo, kuweka rangi, kufunga na sink board. Hiyo pia tunahitaji kwa sababu angalau tuendelee kuongoza kipato kwa nani. Na kama unavyojua hii kazi zinazofanyika sio kwanza kazi ya biashara, lakini pia unapoangalia maisha ya watoto, lakini pia unajaribu kuangalia maisha ya wafanyakazi. Kwa kwetu bado tuna changamoto, tunahitaji angalau tupate support kupushi maisha ya wafanyakazi. Angalau wanachopata sisi kwetu ni kidogo sana, ni kama posho. Angalau tupate wadau wa kutuinua au tupate nguvu ya kuinuliwa kwenye miradi ili tuongeze nguvu kwa hao waheshimiwa angalau wanaotunza watoto na wao maisha yao yaende. Kwa sababu wanapopata wao kidogo kinapoongezeka, hata hao watoto wataenda kuwa na furaha na amani, na atamtunza kwa amani kwa sababu yeye mfuko wake na yeye umefanyaje? Umecheka. Wanasemaga hela ni sabuni ya roho, na yeye unakutana na majukumu ya familia. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Hiyo na wito wangu kwa jamii ya Watanzania kwa ujumla, tuendelee kusupport, sio hapa kwetu Buloma. Support sehemu ambazo vituo vinapatikanika, tuwasupport watoto, tusupport huduma kwa namna nyingine, lakini pia sio kuleta vitu tu, lakini pia na kufanya counseling, kutuwaelekeza watoto, kuwasaidia, kuwapa mwongozo, sababu wamepita katika changamoto tofauti tofauti. Wanapofika watu wanazungumza na watu wa kwenye makao wanazungumza, tunasaidia kutoa taifa imara la kesho. Tunaweza tukatoa marais, madaktari, walimu, waandishi wa habari, wachungaji, mashehe, tukawatoa hapa. Ya, sisi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu tuna watu wengine ambao wako wamemaliza chuo. Kuna dadao mkubwa kabisa amemaliza chuo Tumaini pale Tudako Mwenge, na sasa hivi anajitolea Goba Sekondari na ametokea hapo kuanzia darasa la kwanza mpaka Mungu amembariki huko. Lakini kuna mwingine yuko CBE Posta pale, yeye anasomea degree ya Marketing Management, anaitwa Abela, yuko mwaka wa 3, na kuna mwingine yuko mwaka wa pili, yuko TIA Kurasini, chuo cha uhasibu pale, yeye anasomea degree ya Procurement Logistics Management, anaitwa Michael Don Bigos. Na mwingine yuko Mwalimu Nyerere Memorial pale Kigamboni, huyu anasoma diploma Human Resource Management. Kwa hao wote tunamshukuru Mungu, tunajiinua kwa ajili yao. Lakini pia tunaendelea kuwashukuru wadau kwamba mtu asifikirie kuja kuona watoto yatima ni kuja na viroba 100 vya unga au kuja na kilo 100 ya sukari.
Anaweza ukaja na sukari kilo 1, ukaja na mche mmoja wa sabuni, ukaja na mfuko wa pipi, ukaja na kijivijiko ukawaletea watoto, ukaja na kitu kidogo ambacho kile Mungu anakuwa anakubariki. Kwa sababu nasema kutoa ni moyo na si utajiri. Kwa kile ambacho Mungu amekubariki tunakukaribisha, sio kwetu, hadi kwenye makao mengine. Ulete chumvi mifuko miwili, ulete sukari robo, ulete mchele robo. Kile kile kidogo kidogo kinaunganisha, wanaendelea kuishi kuliko kungojea kikubwa. Na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Mkoi TV.